Ni saa chache tu kabla mjadala wa gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru kufikishwa mbele ya maseneta ambao watajadili jinsi utakavyoshughulikiwa.
Senators.
Lakini njia itakayotumika kuendeleza mjadala wa kumng'atua Waiguru, seneti ingali inayumbayumba, huku mikutano ikizidi kufanyika kumnasua Waiguru kutoka kwa masaibu yake yanayomnyima usingizi, hili likitiliwa maanani. Ripoti zimearifu K24 saa 1 kuwa maseneta kadha wa kadha kwenye mirengo yote miwili ya Jubilee na upinzani wamo kwenye pilka pilka kuwasihi wenzao kumwokoa gavana asijipate kwenye nafasi aliyojipata aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, baba yao. Lakini eti kwamba Waiguru ni mfuasi wa masuala ya ripoti ya BBI na haswa anapiga upato kwenye kampeni za BBI eneo la kati, ndipo kizungumkuti kinazuka, kwani BBI imewaleta kwa pamoja maseneta wa upinzani na wale wa Jubilee, na hivyo wangependa kumwokoa kwa kuwa ni mmoja wa kikosi chao. Hata hivyo, kwa upande mwingine, ripoti ya BBI wanayounga mkono na kuweka msukumo wa hali ya juu imekashifu vikali maswala ya ufisadi, na iwapo seneti itamuondolea lawama hizo Waiguru, basi watakuwa wamekiuka ripoti hii na Wakenya hawatakuwa na imani na seneti kuhusu BBI. Swala la maamkuzi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga inaonekana kuchangia, kwani Waiguru amekuwa mfuasi mkuu wa maamkuano almaarufu handshake, huku jinsi ya kuendesha shughuli hiyo ikionekana kuwa swala kuu kwa maseneta. Wengine wanaopendekeza kufuata njia ya kamati wamesemekana kuwarai wenzao kuwafuata, ingawa kiranja wengi Irungu Kang'ata amekana madai haya akisema kuwa hakuna jambo kama hilo linaloendelea. Seneta wa Kirinyaga asema kuwa itakuwa haki kwa wanakirinyaga iwapo mjadala huu utaendeshwa kwa bunge la seneti na kuwahusisha maseneta wote. Huku kinara wa ODM Raila Odinga aliyedaiwa kufanya mkutano na njama ya kumnasua Waiguru akishikilia hajahusika popote.
Mambo ya Senate ni ya waseneta, na nimepinga waseneta wafanye kazi ambaye wamepewa jukumu kufanya kwa Wakenya wote.
Na nyinyi Senate, nimesikia wahubiri wamewarushia hii maneno ili muangalie makaratasi kama kweli ni siasa ama Waiguru ameiba.
Viongozi wa kisiasa vilevile wametaka seneti kuwa mstari wa mbele kuhakikisha usawa umezingatiwa kwenye maamuzi yao.
Na unajua hiyo mambo ambayo iko Kirinyaga ndio hiyo maneno ilikuwa hapa Kiambu. Waititu walibeba kila kitu. Nayo bunge ya Kiambu, MCAs wa Kiambu wakamfukuza. EACC ikaingia. Tunataka sasa, tunajua EACC imeenda Kirinyaga, wachunguze.
Macho yote kwa seneti hapo kesho, njia itakuwa ni ipi? Daniel Kariuki, K24, saa 1.